Mnavyojua tumeshaanza utandikaji wa reli, tuko zaidi ya kilomita 10 sasa hivi, tunaelekea kilomita 20. Na mataaluma mengine yanaingia yako bandarini. Reli. Nirudie hapo. Najua kuna confusion kati ya reli na mataaluma. Reli zinaingia bandarini. Mataaluma tuna kiwanda chetu Soga. Nafikiri baadhi yenu mlikiona kiwanda hiki. Waandishi wa habari mlipokuja kule Soga. Kwa mataaluma nilianza kukosea, mataaluma tunatengeneza hapa hapa Tanzania. Na contents za mataaluma yale yanayowekwa pale chini alafu reli zinapitishwa zinawekwa juu. Ni maji ambayo yako Tanzania, kokoto ziko Tanzania, mchanga uko Tanzania, simenti iko Tanzania na nondo. Kwa vitu vyote vinapatikana hapa. Na pengine kwa hapo mnaenda kwenye kiwanda chetu umekuta vijana wetu ndio wanaendesha kiwanda kile. Pamoja na kwamba na wenzetu wa nje wako pale, lakini vijana wetu ndio wanaendesha. Na vile viwanda vya mataaluma tutakuwa navyo viwili. Kuna kimoja kiko Soga, kuna kingine sasa tunajenga Kilosa, na vitabaki kuwa vya kwetu. Kwa kiwanda cha matunda. Sasa kuna watu wanaulizia kwamba benefits ambao tumefikia mpaka wapi mpaka sasa hivi. Kuna benefit za aina mbili kwa maana wa mradi wenyewe, lakini kuna benefits za kitaifa za kubwa. Kama tutakuwa na muda naweza kuzungumza au katika maswali. Mpaka sasa hivi ujenzi wetu umeajiri zaidi ya watu 6,500. Vijana wetu wanafanya. Na humo kuna maengineer, kwa kuna professionals engineer. Lakini vile vile tuna technicians, kuna madriver, casual labor. Kwa hiyo lakini katika 6,500, asilimia 96 ya hao ni Watanzania, 96. Na asilimia 4 tu peke yake ndio watu wa nje. Na kimkataba itakiwa asilimia 80 wa Tanzania na asilimia 20 wa watu wa nje. Kwa hiyo ukiangalia tunafanya vizuri sana kwamba asilimia 96 ni Watanzania, ni nzuri kwa maana ya kutransfer technology. Kwa hiyo tuna watu wengi sana wa Tanzania ambao wanafanya kazi. Kwa upande wa wataalamu, kimkataba ilitakiwa asilimia 80 ya wataalamu, kwa sababu huo utaalamu unatoka nje, inakuwa ni wa kutoka nje, na asilimia 20 ya mainjinia wangekuwa wanatoka Tanzania. Lakini mpaka sasa hivi asilimia 42 ya wataalamu, maana ya professional engineers, ni Watanzania wanaofanya kazi pale. Tuna zaidi ya Watanzania engineer 189 wako kwenye ujenzi, na wageni ni asilimia 56. Kwa hiyo unaweza kuangalia na huku tunafanya vizuri sana, kwa sababu tunazungumzia itakiwa 80 wageni, 20 sisi. Lakini baada yake tuko asilimia 42 professional engineer ndio waliopo pale, wataalamu kama ni civil, electrical, signaling, au kuna QS, kuna surveyors wa Kitanzania wataalamu. Na hiyo ni nzuri sana kwa taifa, kwa maana kwamba hawa wakitoka tunajua wanachokifanya na tunao. Na pengine hata nizungumzie kwa sababu tuna exclude, kuna jeshi letu wananchi vile tuletea watu wataalamu 57. Kuna mainjinia mle ndani, lakini kuna fundi mchundo vile vile. Kwa hiyo tunaenda vizuri sana. Mpaka sasa tuna zaidi ya makampuni 26 ya Watanzania wanaofanya kazi. Hao ni subcontractors na umeajiri watu zaidi ya 600. Hao subcontractor na wenyewe.